Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Pendwa Makamu Askofu Mkuu Dr. Muhiche pamoja na kamati yote ya utendaji, ndugu zangu viongozi wa serikali wa ngazi zote ambao mmepata neema ya kuwepo hapa, ndugu yetu Michael Powell, mtumishi wa Mungu kutoka Marekani, wapendwa wajumbe wa halmashauri kuu, wapendwa waheshimiwa bodi ya wadhamini mliopo hapa, ndugu zangu wajumbe wote wa baraza la utendaji na wenye viti wote wa kanda kiongozwa na mwenyekiti wetu wa kanda mwenyeji baba yetu Askofu Uswege Mwakisyala, askofu wetu mwenyeji, ndugu zangu mkurugenzi wa elimu, mwalimu mkuu wa chuo hiki na watendakazi na watumishi wote wa idara ya elimu, ndugu zetu Engineer Yared Dondo pamoja na timu zote za makandarasi wajenzi mliopo hapa, waangalizi wote wa sehemu na kamati zenu, wachungaji wote wake kwa waume na familia zenu, washirika wote wa kanisa zuri la TAG ambao mko hapa na kutoka madhehebu mengine, ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimejawa furaha sana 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 siku ya leo kwa yale yote ambayo Mungu anafanya. Na unapoazimia kitu fulani kwa Mungu halafu Mungu akakifanya, wajibu wetu ni kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante. Hebu naomba tuinue mikono yetu juu sana, halafu tumpe Yesu makofi mengi na vigelegele vya shukrani. Ongeza makofi mengi ya shukrani kwa Mungu Jehova. Sifa zina yeye na utukufu na yeye na heshima zina yeye. Namshukuru Mungu kwa kutusaidia kufika hapa. Nitasema maneno ya awali, halafu tutapokea neno. Baada ya neno, kisha baadaye tutakwenda kuweka jiwe la msingi. Kipekee napenda kushukuru sana ndugu yetu Dr. Sam Johnson ambaye mimi namuita makamu askofu mkuu wa TAG aliyopo Marekani, wa Priority One, ambaye usiku na mchana anafanya kazi Marekani kwa ajili ya TAG. Jamani, hayupo lakini hebu tumpe makofi mengi sana. Alitaka sana awepo hapa lakini ameshindwa kuja, ametuma mwakilishi wake ndugu yetu Mike Powell. Mike Powell amekuwa mshirika mwenza wa TAG kwa miaka zaidi ya 14 sasa.
Akishirikiana nasi katika juhudi za kulijenga kanisa la TAG na kuujenga ufalme wa Mungu hapa Tanzania. Mike, nilipoambiwa na Sam Johnson kwamba atakuja Mike Paul, nikasema basi Mungu ametuona. Jamani, hebu tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ndugu yetu Mike Paul, na ndiye atakayetuletea neno la uwekaji wa jiwe la msingi. Asante Michael kwa ushirika wako. TAG nakupenda na TAG nakuhitaji sana. Asante kwa huduma kubwa ulioifanya kwenye baraza la utendaji. Asante kwa kuhubiri kwenye kanisa letu leo, mojawapo hapa Dar es Salaam. Na asante kwa kukubali kuwa mnenaji wa siku hii. Kipekee sana namshukuru sana mkurugenzi wetu wa idara ya elimu na kamati yako yote. Tulipoanza kazi hii tulianza na mkurugenzi ambaye sasa ni marehemu ndugu yetu Jonas Mkoba. Yeye alijitoa kuwa sadaka katika hatua za awali za kujengwa kwa chuo hiki. Napenda sana kutambua sadaka kubwa aliyoitoa, na tunamshukuru sana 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 kwa kujitoa kwake na dhabihu yake. Naomba tumtambue huyu mtumishi wa Mungu Jonas Mkoba na familia yake. Napenda pia kutambua sadaka kubwa inayotolewa na Architect Yared Dondo. Yared Dondo ni zawadi ya Mungu kwa TAG. Anajitoa sana kupita maelezo. Anajituma sana kupita maelezo kuwa msimamizi wa shughuli zote za ujenzi wa kanisa la nchi, na amesimamia kazi hii vizuri. Haya yote nakumbuka wakati tumekuja hapa kufanya ground breaking, niliwachukua maaskofu wote wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Wale maaskofu tulikuja hapa kufanya uzinduzi wa ujenzi hapa, hebu simameni. Hawa watu wote hawa walikuja na tulikuja nao hapa na wakafanya maombi makubwa sana hapa. Tena ilikuwa majira karibu yanakaribia na usiku. Sasa yale maombi mlioomba mababa askofu na wale wote tuliokuwepo siku ile, ndio Mungu anafanya haya yaliyopo hapa sasa. Napenda kushukuru sana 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 chuo cha Global Harvest kikiongozwa na mzee wetu Ezekiel Mwakajwanga. Hawa walianza maombi siku nyingi sana kwa habari ya kuwa na campus kubwa ya chuo cha Global Harvest. Na yale maombi ambayo mmeomba, wanafunzi walikuwa sio tu maombi, lakini wanafunzi walikuwa wanakuja hapa kufanya usafi. Wanafunzi walikuwa wanakuja hapa kufanya maombi, wakati hapa hakuna kitu, na kutoa matamko ya imani. Matokeo ya yale matamko yote basi ndio haya. Asante sana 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 Ezekiel Mwakajwanga, na asante sana watendaji wote wa Global Harvest Bible College Na asante sana wanafunzi wote wa Global Harvest Bible College. Na kama alivyosema mkurugenzi wetu mkuu wa idara ya elimu, tuna mifumo miwili ya uendeshaji wa vyuo vyetu vya Biblia. Kwa chuo ambacho ni cha bweni, basi wale walimu wanatakiwa waishi hapo chuoni. Kwa chuo ambacho ni cha kutwa kama kile kilivyokuwa cha Dar es Salaam, walimu wanakuwa ni part time na wanaweza pia wakachunga makanisa. Kwa chuo cha kutwa walimu wanakuwa sehemu ya kanisa la chuo na utumishi wao unakuwa kwenye kanisa la chuo. Na hii imesaidia sana vyuo vyetu vya Tanzania kuwa na ubora mkubwa sana. Ukienda kusoma Malawi, ukifanya somo lolote ukaandika project, utasaishiwa baada ya miaka miwili au mitatu, kwa sababu walimu wako busy na makanisa, hawana habari ya chuo. Lakini sivyo ilivyo Tanzania. Unafanya project yako wiki hii, wiki ijayo unapata pepa yako. Ukienda kwenye vyuo vingine, mwalimu atafundisha material yale yale, hana namna ya kuboresha lile lile somo. Unajua somo lile kuna namna ya kulihuisha na kuliboresha na kuliongezea material. Ufundishe kama kasuku mwaka hadi mwaka. Sasa ukienda vyuo vingine vya Afrika Mashariki walimu ni kasuku. Lakini Tanzania kwa sababu walimu ni full time, wanaboresha yale material kila mwaka. Kuna material mapya utakayokuta darasani. Jamani, piga makofi kwa walimu wetu wa full time. Sasa Ezekiel amechagua kuwa mchungaji full time. Isaac Chalo amechagua kuwa mchungaji full time. Isaiah Mzoro amechagua kuwa mchungaji. Na kwa hiyo watakuwa tu adjunct faculty members watakaoalikwa pale panapokuwa na uhitaji. Na napenda kuchukua wakati huu kumshukuru sana Mwakajwanga tena na Isaac Chalo na kumshukuru sana Isaya Mzoro kwa utumishi wao uliotukuka katika idara ya elimu. Na ninaomba idara ya elimu mfanye hafla nzuri ya kuaga na kuwatambua, na ikiwapendeza mimi nikaja pia kushiriki kula pilau, nitakuja nile hiyo pilau.
Amen.
Jamani, amina. Kama mnavyofahamu kwamba mpango wetu huu wa elimu ya kanisa letu zuri la TAG, kutokana na dira ya maendeleo ya TAG, kanisa limegawanywa kwenye kanda 7 na kila kanda lipo kanisa mama, yani kila kanda kina chuo mama cha bweni. Lakini kanda hii ya 7 ambayo ni kanda kaskazini mashariki, kanda hii ilikuwa hakina chuo cha bweni, na ilikuwa dua yetu kwamba sasa tupate chuo cha bweni ambayo pia itakuwa ni senta kubwa ya kanda maalum ya mashariki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepata sasa chuo cha bweni kwa ajili ya kanda ya kaskazini mashariki. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba tumepata sasa pia senta kwa ajili ya kaskazini mashariki na kanda maalum ya Dar es Salaam na Pwani. Jamani, hebu tumshukuru Mungu kwa makofi zaidi ya hayo. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa wachungaji wote wa kanda kaskazini mashariki Napenda kutoa wito kwa wachungaji wote wa kanda maalum ya Dar es Salaam, na napenda kutoa wito kwa wachungaji wote wa TAG Tanzania, maana hiki ni chuo pia cha taifa, kwamba sasa milango ya North Eastern Bible College iko wazi na kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili masomo yanaanza. Karibuni sana wote. Tunashukuru Mungu tumepata walimu wazuri sana. Tunaye dokta mtarajiwa ambaye yuko kwenye hatua za mwisho za kufanya udaktari, Dr. Wilmina. Hebu shuka pale Profesa Dokta ili wakuone vizuri. Alafu utakuwa unanitajia na walimu na mwita moja mmoja. Alafu academic dean mwalimu wetu Lukilo, naomba aje hapa, mwanzilishi wa Western Bible College na sasa amekuja kuchochea moto hapa North Eastern Bible College. Na yeye yuko hatua za mwisho kumaliza masomo yake ya doctorate ya udaktari. Napenda sogeni muuze sura vizuri hapa, kamera zitawamulika hapa mkiwa mbele yangu. Napenda kumwalika Bryson Mwimbula ambaye ni Dean of Student. Huyu ni mwalimu ambaye pia atafundisha hapa, na yeye ni engineer huyu pia, na yeye huyu ni mwanafunzi wa udaktari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwalimu wa wanafunzi au Dean of Students. Lakini pia yuko nani mwingine? Mwalimu Mese wa ICT, karibu sana chuo hiki. Tutatoa ICT kwa maana ya graphic arts ili iweze kutumika makanisani. Unajua kuna kurusharusha matangazo makanisa ya kisasa sasa hivi. Sasa wataalamu wote wa mambo ya ICT kanisani na graphic arts kanisani na kanisa la TAG kwa ngazi ya cheti watatoka katika chuo hiki. Yatakuwa ni masomo ya mwaka mmoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwingine tena nani? Nani huyo sasa? Catherine Muhilu, mchungaji wa utawala. Mchungaji mtawala. Karibu sana. Mchungaji mtawala. Jamani, Bwana Yesu, mbona mnapiga makofi kidogo jamani? Wamama wako juu, wako juu, wako juu, wako juu na wanafanya vizuri. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ndiye huyu hapa. Na kama nilivyosema, masomo yanaanza tarehe 1 Februari. Natoa wito maaskofu wa majimbo nchi nzima na kamati za sehemu nchi nzima, wachungaji wote nchi nzima na CPCT, makanisa yote ya Kipentekoste Tanzania, tunataka wanafunzi hapa kwa mafuriko wa shahada ya kwanza na pia cheti cha ICT. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 1 mwezi wa pili chuo kinaanza. Na ninyi vijana wa TAG na viongozi ambao mtalichukua kanisa hili na kulipeleka mbele sana kama vijana watarajiwa wa TAG, viongozi, napenda muelewe kwamba elimu ndio uti wa mgongo wa kanisa, kwa sababu elimu inawezesha mavuno, inawezesha mavuno. Ndio maana Biblia inasema mshike sana elimu wala usimwache aende zake. Lakini jambo la pili, elimu inaimarisha, inaleta uimara na umadhubuti wa kanisa. Inaleta uimara na umadhubuti wa kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine, Elimu ya theolojia kama hii pia inawezesha, inaharakisha mavuno. Na elimu ya theolojia kama hii pia inadhibiti ubora, inaleta ubora na kudhibiti ubora, yani quality control. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana ilivyo elimu ya kanisa ndivyo litakavyokuwa kanisa. Lakini pia elimu inaleta uamsho. Chuo kinaanza tarehe 1. Tumekuja hapa kuweka jiwe la msingi, lakini pia kuzindua uanzishwaji wa chuo tarehe 1. Kwa katika kipindi hiki fanyeni juhudi yote mlionayo kukitangaza chuo na kualika wanafunzi kutoka dunia nzima. Tumieni muda huu pia kujipanga vizuri. Tunataka hiki kiwe chuo bora sana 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 sana. Ikiwezekana kifunike vyuo vyote Tanzania. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na Wilhelmina ninavyokufahamu na hii staff ninavyoifahamu, sina mashaka hapa mambo makubwa yanakwenda kutokea. Hebu tuwapokee walimu wetu na tukipokee chuo hiki. Nakushukuru sana Baba Askofu Mwakisyala kwa kuandaa shughuli hii ya uwekaji wa jiwe la msingi na kamati yako yote ya Jimbo la Pwani Magharibi, asanteni sana. Mmejitoa sana, mmejidhabihu sana kuwezesha siku hii ya leo. Mwakisyala nilimfahamu kabla hajaoa na yeye alinifahamu mimi kabla sijaoa. Akiwa bachelor basi nililala kwenye geto lake kule Tukuyu, nikiwa na shughuli za injili huko Tukuyu na Kyela. Kwa hiyo tumetoka mbali na najivunia sana Askofu Mwakisyala. Anafanya kazi nzuri sana. Haya yote yasingewezekana bila Mwakisyala na kamati yake. Jamani, makofi mengi sana kwa Usege Mwakisyala. Lakini pia nashukuru sana kamati zote za sehemu za Pwani Magharibi na wachungaji wote wa Pwani Magharibi. Ninyi ndio jimbo ambalo chuo hiki kipo. Kwa hiyo mna kazi kubwa ya kufanya kama waangalizi na kama jimbo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ninyi wote wana Pwani Magharibi, na wabariki kwa jina la Bwana. Na wabariki kwa jina la Bwana. Na wabariki kwa jina la Bwana. Nashukuru sana kanisa la hapa Boko Timiza. Asanteni kwa kazi kubwa mliofanya. Na mwangalizi wa eneo hili, asante kwa kazi kubwa uliofanya. Nakushukuru sana mkuu wa kanda, mwenyekiti Nkia Dokta. Sasa una jukumu kubwa la kuunganisha nguvu kuhakikisha kwamba chuo hiki kinakwenda mbele kwa kishindo. Na mimi nashukuru kwa kuwa na mkuu wa kanda dokta. Sasa nione hiyo udaktari kwenye kufanya chuo hiki kiinuke kishindo kwa kishindo kwa kishindo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Maana uko udaktari wa kazi na wa maneno. Sasa uwe udaktari wa kazi. Jamani, makofi kwa mwenyekiti wetu wa kanda. Nashukuru maaskofu wote wa kanda hii ya North Eastern. Nawatakia kila laheri katika usimamizi wa kazi hii, maana ninyi ni wajumbe wa bodi wa chuo hiki. Kanda maalum ya Dar es Salaam. Najua wengine mna chuo chenu Lindi, lakini hiki kiko karibu. Kwa hiyo kitumieni kadiri mnavyoweza, kwa sababu ni chuo cha taifa na taifa ni pamoja na ninyi. Hiki ni chuo cha taifa, taifa zima la Tanzania.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, pia tunamshukuru Mungu kwa kushinda jaribu la hali ya hewa. Hebu piga makofi mengi sana kwa kushinda jaribu la hali ya hewa. Poleni wajumbe ambao mmebidi muache magari mbali mtembee. Ndio utumishi wenyewe, na ndiyo pia inanogesha kuweka jiwe la msingi leo, maana una ushuhuda wa jiwe la msingi la leo. Baada ya kusema haya machache,
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.